Bana, nipo na Mu Talent.
Aka msanuaji.
Kuna mshikaji hapa tunakuja kukutana naye, ana mambo makubwa ambayo yanamsibu. Mambo gani? Nini kinamsibu? Tutajua. Huu ni usiku mzito. Yaani huu ni usiku mzito, ni usiku sana. Lakini tupo hapa tunamsubiri yeye. Tupo hapa Sky City.
Huyu mwamba ametutafuta na amesema tukutane naye hapa Sky City. Ametuambia yuko njiani, anakuja na bodaboda.
Anatokea Madale. Si ndio msema anatokea Madale? Anatokea Madale. Bwana, kuna jambo kubwa linaenda kutokea usiku huu. Nyi kuna watu hii dunia wanafanya vitu vya hatari sana.
Bwana, kaa tayari kwa kushuhudia mambo makubwa na mazito.
Low battery. Please charge.
Wa ndo Feno? Ah, inakuwaje? Kama Fresh.
Kama kawaida.
Wa mwamba amefika
Bado. Wa vipi?
Eh?
Safi.
Kama kaa. Unaambia shilingi ngapi? Buku. Mimi na tutamalizana kwenye malipo yangu.
Baridi baridi.
Hii hapa mwanangu. Shukrani. Wa sasa sikia hapa, tusiongelee hapa nje hapa. Tuingie hapo ndani tukaongelee ndani. Kameramani usizime kamera, twende ndani. Kameramani. Twende hapo ndani tukaongelee hapo ndani hapo. Tukajue nini kinaendelea. Wiki moja bila kufanya kitu chochote. Najua mlinimisi sana. Debro nakwaje?
Wa kama kaa.
Fresh.
Good.
Sawa, juzi ulinicheki ukaniambia kwamba kuna vitu vielewi nini, afu leo ukanicheki ukaniambia unataka tukutane. Nikakwambia huu ni usiku, ukasema hata kama usiku ni unahitaji tukutane. Kwa faida ya mtazamaji sasa, maana mimi tayari najua ni nini labda kimekusibu na nini ambacho kimetokea.
Kwanza kabisa sababu iliyonifanya mimi nikakucheki ni swala mazima la mahusiano ambayo nipo nayo mimi na mwenzangu, kwamba mwenzangu nimekuwa simuelewi katika mahusiano, mara leo hiki kilo hiki, uongo umekuwa ni mwingi. Kwa hiyo nikakuita ili tuthibitishe, tuone ukweli wa jambo ni upi. Ndio mimi nataka kujua Hapo kwenye uongo, sababu Kuna watu ninaoamini, marafiki zangu, watu wa karibu ambao wanajua mahusiano yangu ambayo nipo nayo mchumba.
Yaani hapo kwenye uongo hapo. Mfafanua.
Basi hivyo wakanicheki wakaniambia taarifa.
Alikucheki rafiki yako au
rafiki yake na huyo mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano, ambaye namuamini, afu hatuna mazoea ya kipumbavu.
Huyo rafiki yake? Kwa hiyo kawaje?
Ndo akanicheki kunipa taarifa, kwa sababu mwenzangu kila nikiongea naye ananiambia yupo Mbeya, wakati nikimuuliza shoga yake ananiambia karudi Dar, afu kama unavyojua ni mwanachuo kwa kaja kuzingatia masuala ya elimu, afu mimi
Samahani kwanza, Mbeya ni kwa nani na Dar ni kwa nani?
Mbeya ni kwa wazazi wake, kwa baba yake na mama yake. Huku Dar akaja kama kutafuta elimu, yani yupo chuo.
Anasoma chuo. Sawa, na ndo mpenzi wake. Kwa sasa
Kwa hiyo wewe umesema kwamba yeye yupo Dar.
Yeye
Low battery. Please charge.
Yupo Mbeya.
Ndio.
Rafiki yake, shoga yake ambayo wenyewe anaita na BFF ananiambia yupo Dar.
Wewe uhakika kama yupo Dar, wewe shoga yake unamwamini?
Dar sasa labda Kwanza anakwambia labda yupo pia, swali lingine la kuongezea, Dar kwa nani?
Of course.
Yeye anachoniambia yupo Dar tena kwa rafiki yangu ambaye mimi namjua. Kwa hiyo kama ni msela amenizunguka hivi.
Yaani huyo rafiki yake una ya kiume. Anakaa na huyo demu wako yupo Dar. Ambaye demu wako anakuambia yeye yuko Mbeya.
Yupo Mbeya.
Sasa sikia, mimi naona hapa tusije tukazua vitu vingine ambavyo labda sio vya msingi.
Amen.
Kitu cha msingi, wewe kwanza una msaada wote kwa huyo nani? Huyo demu wako, msaada wote labda au mnaishi pamoja au na nini, ili tusije tukawa tunafanya kitu kumbe ni mapenzi tu ya vichochoroni.
Yaani demu akiwaga huku namstendia baadhi ya vitu ambavyo asilimia kama 80 hivi namstendia.
Asilimia 80.
80.
Namstendia.
Kama nini labda unaweza kuvitaja?
Sizi kulipalipa kodi, sijui malazi na baadhi ya vihela hela hivyo matumizi ili mambo yaende kama mtoto wa kike.
Kwa hiyo wewe unamstendia asilimia 80.
Baadhi ya vitu.
Afu ndo anakuzingua kama hivyo.
Sikia, bwana, kitu cha msingi labda tufanye hivi. Mpigie hapo huyo mpenzi wako anaitwa
Amna, umesikia Ivan?
Grace.
Grace.
Nilikuwa naona kitu cha msingi kwanza. Ampigie shosti yake, amuulize kwa mara ya mwisho.
Msikie. Sawa, mpigie shosti yake. Muulize, tumsikie sisi wote, sisi na mtazamaji.
Ndio.
Alafu baada ya hapo ampigie huyo mpenzi wake, amuulize uko wapi.
Ampigie mpenzi wake. Ndio.
Unaweza kufanya hivyo bro?
Naweza nikafanya hivyo.
Sawa.
Nikwambie tu mtazamaji, kikubwa anachokitaka jamaa hapa sio cha amani sana. Yeye anataka tukafumanie fumanizi. Sasa hatuwezi kwenda sehemu pasipokuwa na taarifa zilizokuwa za uhakika.
Sisi tunataka tuthibitishe.
Mpigie bro.
Low battery. Please charge.
Huyu ndio shoga yake. Ngoja tuweke hapa moto.
Sawa.
Unaweza kusogeza hivi. Hivi mpaka hapa. Yaani hapa mdomoni kwako hapa. Mdomoni kwako. Mbona kama yuko busy sasa?
Simu haipokelewi, sijui shida nini.
Simu inakata. Basi sawa.
Sema tatizo huu ni usiku pia.
Huu ni usiku sana sasa. Hebu sasa sikia basi, jaribu kumpigia huyo nani mpenzi wako. Mpigie afu wewe muulize tu uko wapi? Sogeza hapa hapa.
Low battery.
Mtazamaji anampigia mpenzi wake.
Please charge.
Halo?
Mambo baby.
Poa.
Nzima.
Mzima, sijui nani.
Safi, mmeo hapo.
Ah, niambie.
Upo wapi?
Kwa nyumbani.
Mkoa gani?
Unajua kabisa nipo Mbeya.
Kweli serious upo Mbeya?
Poa.
Kwa hiyo hujarudi kabisa Dar es Salaam, si ndio?
Bado sijarudi. Vipi, kuna shida?
Hamna shida, nilikuwa tu naulizia nataka nijue upo wapi sasa hivi.
Sasa unaniuliza uliza ili waje.
Sasa nimekumisi jamani, mpenzi wangu, una ubaya gani?
Nakuona unauliza kwa mashaka.
Low battery.
Mashaka yangu vipi wakati mimi nimekumisi?
Please charge.
Au hujanimisi?
Ah. Poa, asante kwa kunimisi.
Basi sawa baby, kama upo huko poa, salimia.
Siwazi.
Haya, usiku mwema.
Kwako pia.
Unajua jamaa mwambiaje? Usiku mwema, wasalimie usiwaze.
Usiwaze.
Usiku mwema. Vitu fulani mbona kama havieleweki.
Ah, kingine yani ukitaka kuamini kwamba mambo hayaeleweki.
Pita tu bro, hamna no. Mambo hayaeleweki vipi?
Yaani unajua binti anauliza kwa jazba.
Wasikia kwamba kuna kitu chochote labda mligombana au kuna kitu kilitokea ambacho kikaleta labda sitofahamu kati yenu?
Hakuna ugomvi wowote uliojitokeza. Kwa ndo kama hivyo.
Una uhakika kabisa hamna ugomvi wowote.
Hakuna ugomvi, kila kitu kipo sawa.
Au ampigie na huyo mwanae.
Low battery. Please charge.
Sema akimpigia mwanae hata kama wapo kweli watasanuka.
Watashtuka. Watashtuka.
Sikia, mpigie tena huyo shoga yake hapo. Ili sisi tupate uhakika kweli hizi taarifa za kweli. Kitu hapa pale tusikie.
Ah, ila kuna vitu kaka ni vigumu.
Hello.
Mambo.
Poa.
Ambie shoga yake na G.
Fresh.
Mzima za wewe.
Poa.
Si unajua kabisa mimi na hatuna masiala shemeji.
Oh.
Hivi kile kitu ambacho umeniambia ni kweli au ulikuwa namna gani vipi ukaamua leo ulete joko?
Low battery.
Naanzaje kuleta joke kwa mfano?
Please charge.
Kwa ni issue serious kabisa.
Mimi sasa ni issue serious na hawajaanza leo, hawajaanza, nilikuwa nafikia tu kuambia, yani wameanza muda.
Na ndio hicho kitu ambacho mimi nataka nithibitishe kwamba ni kweli au la.
Wasikie, naomba niongee naye mimi.
Yaani ni kweli tena hivi safari karudi. Wewe mkwambia bado hajarudi.
Dada mambo?
Ah.
Samahani bwana, mimi naitwa Ivan. Sijui unanifahamu?
Ya, nafahamu.
Sawa. Issue ni kweli serious kwamba huyu mdada amerudi yupo Dar au bado yupo likizo Mbeya?
Yaani issue iko serious. Yupo karudi, yupo Goba.
Yaani hapa baadaye yupo Goba huko huyo jamaa ambaye ndo rafiki yake na shemeji yangu.
Sasa
Tena yani hawajaanza muda tukia mwaka jana kwa mahusiano.
tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana.
Low battery.
Sasa mbona hujamwambia siku zote, unakuja kumwambia leo hii dada?
Please charge.
Si unajua mambo ya mahusiano, leo ukiona vimezidi, kuna mtu lazima umshtue mwenzio. Ingawa kuna mtu anavifanya sio vizuri.
Au huyu jamaa anazingua kwa huyo mdada?
Hamna, dada tu mwenyewe ndo anazingua.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi usiku huu unasema yupo Goba, tukienda kwa huyo jamaa tunamkuta, una uhakika dada?
Mnamkuta Goba, mnamkuta yupo karudi muda. Yaani mkiamua kwenda sasa hivi mnaenda na mnamkuta. Karudi muda, yupo kwa huyo rafiki yake.
Sasa sawa, samahani, wewe taarifa hizo amekupatia yeye mwenyewe au umesikia tu kwa watu?
Niliongea naye kabla hajarudi, mpaka amerudi bado nawasiliana naye.
Mpaka sasa hivi?
Eh.
Na
Yaani nyinyi kama mnaamua kwenda sasa hivi mkienda mtamkuta, lakini yupo Goba.
na hawajaanza leo wala jana.
Low battery. Please charge.
Tangia mwaka jana.
Hajaanza juzi, wala jana, tangia mwaka jana. Jana.
Inasikitisha sana kwa kweli.
Yaani anamfanya sio vizuri.
Na huyu jamaa hapa maana ndo mtambee ndo anamlipia baadhi ya vitu kama pango, hosteli, sijui ni hosteli, sijui ni chakula nini.
Anajitahidi, anamsaidia vitu vingi, yaani kama kwa mwanafunzi kwao mkoani huko hapa, jamaa anapambana yani kumsaidia vitu vidogo vidogo.
Alafu leo anakuja kumfanyia vitu kama hivyo.
Ya ajabu kabisa.
Kabisa tukienda tunamkuta.
Kama mwamini nendeni mtamkuta, kwa sababu anakaa, anapika, anakula, analala hapo hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo muda wote yupo.
Kwa amesema saizi ana wiki.
Ongea naye kwanza mwenyewe maana mimi
Low battery.
Dada,
hadi nashindwa kuongea.
Please charge.
umesema tangia arudi saizi ana wiki.
Wiki ni zaidi ya wiki.
Yaani ni zaidi ya wiki. Na ni yupo kwa rafiki yake huyu jamaa.
Yupo kwa rafiki yake jamaa.
Aisee. Yaani hizi taarifa ni za uhakika?
Mimi nawasiliana naye kabla hajarudi, mpaka anarudi ananiambia yupo kasikia kwa jamaa nini.
Goba hiyo. Da, sasa shosti yako anachokosa labda ni nini? Yaani shosti yako anachokikosa kwa jamaa ni nini labda?
Hamna, tunajua muda wengine wadada tu tamaa, maana jamaa anapambana, sisi anatusaidia.
Da.
Sasa sijui yeye mwenyewe ana shida gani, sasa nikaamua kumsupport katika mpenzi wake.
Halo mwanangu blaza.
Aisee, kuna vitu vinasikitisha sana.
Unaweza kukuta blaza Mufasa hapo usiku na mchana unahangaika kutuuzia bidhaa nzuri za simu.
Basi sawa, sisi tunashukuru kwa taarifa hizi.
Unapambania kumbe kuna mambo hayajakaa sawa.
Sasa jamani, msinitaje.
Wewe usiwaze, sisi hatutokutaja.
Mkanitaja huko.
Usiwaze, hatukutaji.
Low power off.
Achana. Mtazamaji, kama ulivyosikia hapo, huyu ni shoga yake na mpenzi wake jamaa hapa, ambaye mpenzi wake anaitwa Grace. Anasema amerudi ana wiki,
Amesema hata wiki inapita.
ana zaidi ya wiki amerudi kutoka likizo Mbeya, yupo Dar tayari. Lakini huyu jamaa akimcheki anamwambia bado yuko Mbeya. Huyu jamaa hapa ndo anamsaidia vitu kibao kama pango, sijui huko kwenye mahosteli huko, chakula sijui na vitu kibao kama hivyo, na anatoa gharama mpaka leo hii. Alafu mwisho wa siku anakuja kumfanyia kitu kama hiki.
Nauma sana.
Tunachokifanya, tunatoka hapa sasa hivi tuna request. Wewe usikia, tulia, nani wewe jikaze mwanangu. Kwa hiyo jamaa unapajua?
Napajua kabisa kwa mwanangu.
Sasa sikia, usimpigie simu wala usimtumie message, anaweza akasanuka. Cha kufanya hapa sisi tutoke tu request. Muta nani? Una hapo yote hapa ya usafiri tu request.
Ah, basi.
Basi hapa tufanye mpango hata tukodi hata taxi.
Hata taxi tu nje hapo sisi tunakuwepo.
Zinakuwepo. Tukodi taxi tuende huko tukanani. Kikubwa tu kifika kule kaka utulivu.
Ugopi.
Sio ugomvi, sijui kuanzisha fujo sio kitu. Kwa hiyo tunataka ukajionee kama yupo au la. Mimi naitwa Ivan Oneseven the one and only. Tulikuwa na huyu brother nani vile?
Feno.
Feno, anaitwa Feno bro. Tunaelekea Goba sasa hivi, ni usiku sana sasa hivi. Saa 5 inaelekea saa 6. Tunatoka hapa Sky City tunaelekea Goba kuona nini ambacho kimetokea. Pumba zipi, mchele upi?
Mpenzi wake alikuwa Mbeya. Blaza akapewa taarifa na rafiki wa mpenzi wake ya kuwa hayupo Mbeya, mbona amesharudi Dar, kwa sababu vyuo vimefunguliwa. Lakini yeye hata sasa hivi akimpigia hapa anamwambia mimi niko Mbeya, niko na Mu Talent kama ilivyo ada, lakini niko na blaza hapa.
Wale wananiita Mu Talent aka msanuaji.
Sawa,
Bwana iligoma kwamba ametutafuta akasema sisi twende tukafanye nini?
Low battery. Please charge.
Tukafumanie, kwa sababu taarifa anazozipata kwamba mpenzi wake yupo Dar, lakini mpenzi anasema yeye yuko Mbeya.
hapa nikufumania. Yupo Mbeya. Sikia kwanza mwanangu, wewe huyo rafiki wa mpenzi wako ambaye amekupa taarifa unamwamini?
Mimi namwamini sana.
Una mazoea naye kipumbavu?
Amna, sina mazoea naye kabisa. Nashangaa mwenyewe taarifa hizi. Nasikitisha sana mwana.
So tunafika pale tena naanza mambo ya hapa na pale bwana, itakuwa sio poa.
Wewe subiri tufike uone, shakuwa madharau.
Mtazamaji, nadhani ni muda wa wiki nzima sikuposti video yoyote. Hii ni kutokana na matatizo ya kifamilia kama ambavyo nilikuambia, lakini leo hii majira ya saa 1 jioni nilipata simu ya huyu blaza, alikuwa anaomba tukutane, nikamwambia njoo tukutane. Akanipa hiki kibarua, nikampigia ndugu yangu simu Mu Talent, njoo. Sasa mtazamaji, tufuatilie kwa sababu sisi hii kazi tumeilia kiapo, kiboko ya wasaliti, tuone nini kitaenda kutokea huko Goba. Na kama ulivyosema mshikaji mwanao,
Low battery.
Ni mwanangu wewe, mwanangu kabisa amenipa taarifa hizo hapo bwana.
Please charge.
yeye umeongea naye au hujamcheki?
Mimi kanicheki kwenye kumcheki, si unajua kuna stories hapa na pale, ndo akanidosea hiyo issue, kwa hiyo nikasema subiri ile niwacheki, tufuatilie leo tuone inakuwaje.
Sasa aliyokudosea ni mwanao au ni
Na huyo ambaye ni mwanangu, rafiki yangu kabisa, ni hatuna masiala ya kipumbavu pumbavu.
ndio
Na kwa taarifa uliokuwa umesema mwanzo kwamba pia anaokula demu wako ni mwanao. Yaani ndio hivyo nilivyosikia. Sasa si unajua huwezi kumhukumu mtu kwa kitu ambacho hujakiona. Kwa hiyo ndio maana nikataka nikaone leo, nishuhudie itakuwaje.
mtazamaji. Waya leo kiboko leo hatari. Sisi tuko hapa tunaelekea Goba. Hili jambo hatuskip hata dakika hii.
Hata dakika moja watakiona kila kitu.
Kila kitu atakiona.
Lakini usalama kwanza, tuhakikishia swala la usalama, ujue huu ni usiku.
Sorry bro, pole bwana, pole.
Usalama upo anayetu, usalama upo.
Kwa hiyo mwanao kwa Goba ninakwenda ulishawahi kwenda?
Nishai kwenda.
Low battery.
Na unapajua vizuri.
Napajua.
Please charge.
Mtazamaji, hiki ni Kizwanga, wananiita Ivan Oneseven, niko na Mu Talent.
AKA msanuaji.
Hizi habari siwezi kwenda peke yangu, kuna lolote la kutokea.
Lazima ufuatane na mtu kidali kama mimi.
Sasa mwanangu, inakuwaje kwanza unapata wapi ujasiri wa kumhudumia binti mwanachuo kwenye maisha yake ya masomo? Unapata wapi ujasiri kaka?
Si unajua kaka, ukishapenda wewe unahudumia tu. Yaani ukishapenda wewe unafanya tu, ili mradi mchumba akukubali au azidi kuwa na wewe.
Kwa kila jambo la maisha yake kama ulivyosema ndio unahudumia.
Najitahidi kumstendia, lakini ndo madharau kama hapo napaka kuyasikia. Kwa hiyo tunasubiri tuone itakuwaje.
Pole sana mwanangu. Ngoja tuende tuone nini kitatokea.
Ndio hivyo wanangu. Nye subirini tu tukaone.
Sasa yani kule ukifika masuala ya kuanzisha ugomvi sijui nini sio vitu vizuri.
Sasa si itakavyokuwa.
Naona soma kwa yao.
Hamna, mimi nishamaliza.
Au kuna mishemishe zako.
Nipo kwenye harakati za kutafuta kipato hivyo.
Low battery.
Kwa hiyo
Kipindi alichoenda Mbeya wewe ulikuwepo hapa hapa Dar es Salaam, si ndio?
Please charge.
Mimi nipo Bongo hapa natafuta maisha.
Ulikuwa sasa unaishije sasa?
Nipo tu nasongesha biashara zangu za hapa na pale, napata riziki, nashika vibunda.
Yaani unaishije bro? Mwisho akawa naomba wewe kumsaliti labda ndio akafanya hiki kitu.
Sijawahi
Maana nakupa mfano, kuna mdada hapa katikati yani hivyo hivyo tukamfumania bwana wake. Kwenda kule kumbe mwenyewe alishaifanya jambo kubwa.
Baba, tuombe tu tumkute kama ya kweli, afu utamuuliza huyo demu kama mimi nishawahi kumsaliti au vipi. Wewe unasema 100% hujawahi kumsaliti. Mimi sijawahi kumsaliti.
Alafu anasema Grace, mbona kina Grace kaka wanakuwaga watakatifu sana?
Huyo G huyo. Kaka unajua kuna Grace afu kuna G.
Mtazamaji, najua ulinimisi, mimi mwenyewe pia nilikumisi zaidi. Mchongo hapa tunaenda Goba kufumania.
Hello. Fumanizi la leo baba ni tamu.
Baba bora. Bana mtazamaji, tuko mitaa ya Goba, hatutaki kujaza watu na ndio maana hatutii kelele.
Bwana hapa tumefika. Karibia.
Low battery. Please charge.
Nyumba ile pale. Sasa sikia.
Hii hapa geto.
Sasa sikia pale. Yes, nyumba ya kupanga.
Amepanga mshikaji.
Amepanga. Sasa nyumba ya kupanga hatuwezi kwenda hivi kichokochoko.
Power off.
Umenipata? Jua tupo wanne. Wewe, mimi cameraman. Huwezi jua pale yule anaishije na majirani yake na vitu kama hivyo.
Kameramani hapo tuwe tu makini ndugu yangu, sikia cha kufanya. Chumba chake kipo maeneo gani?
Kile pale upande wa pili, cha kwanza cha pili, geti hili hapa tunaingia hapa kati kuna mlango hapa.
Sasa sikia, wewe kisha huyu kwanza aende mwenyewe kama yeye.
Ndio.
Sijui umenipata.
Ndio.
Ukishaingia fika pale. Mgongee mlango. Kitu cha kwanza muombe kuingia ndani. Sijui umenipata. Wewe anaomba kuingia. Ikitokea amekuruhusu ndani, wewe mwambie tu, mpe zile stories za kwamba bwana 1 2 3 mimi pisi inanisingua sielewi.
Sielewi.
Tangu imeenda likizo inaniambia bado iko Mbeya. Lakini mbona napata taarifa kwamba yupo Dar. Ila usimwambie kwamba nimeambiwa ipo kwako, a mwambie tu napewa taarifa nipo Dar, mimi kaka nifanyeje? Kumbuka sasa hivi ni usiku sana. Inaenda saa 7 hii. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na namna nzuri ya kuongea naye, mwisho akasanuka.
Sawa sawa.
Usisikitike sana kaka, wanawake ndo alivyo.
Sawa.
Twenzetu. Geti lipo wazi, tunaingia.
Naingia.
Tuingie, start. Mambo. Njoo. Asikia hapo. Sasa ungemuulizia hata mdada kama yupo. Ungemuulizia hata mdada kama yupo.
Na yupo tuna hakika atakuwepo, ndo mida yake ya kuwepo.
Sikia. Sikia njoo. Njoo, sikia. Nenda wewe kwanza, nenda. Nenda wewe kwanza.
Karibu.
Sasa maji inaonekana.
Hiki sasa inaonekana basi. Au kitoe tu kinanyoa
Kitu kitoe.
hapo waje. Oya mwanetu.
Oa nani hapo?
Mwanao hapa Feno.
Vipi babu, mbona usiku?
Da, pengele mwanangu, naomba kwanza niingie.
Oa. Vipi mwanangu, mbona usiku?
Naomba tu nije tuongee hapa.
Ah, sikia mwanangu, ngoja kwanza. Nipo na mama mtu ndani.
Poa tu, mimi naomba nipige story tu mwanangu, kuna mambo.
Upige story kiaje babu, nipo na mama mtu. Issue ni nini kwani mwanangu?
Ah, sitaka tuongee tu mwanangu, nina matatizo ndugu yangu.
Ah, nipange babu, ni issue gani hapa hapa nje ikiwezekana. Sasa hivi nipo na mama mtu hapa uongo.
Ah, kwa siruhusiwi hata kuingia ndani kuja kukaa kuongea mwanangu.
Hamna mwanangu, sasa hivi usiku saa 6 hii mwanangu, nipo na mama mtu. Usijali wala nini mwanangu sana, wewe elezea hapa hapa tu.
Ah, basi fresh mwanangu.
Kipengele gani babu, usiku chizi unanitisha mwanangu, pesa.
Kama unavyojua hamna, sio pesa. Kama unavyojua mwanangu, nina kipengele.
Nipange.
Si unajua mama mtu, unamjua mwanamke wangu Jio.
Eh,
Yupo Mbeya hivi afu mimi naona kama simuelewi.
umuelewi kiaje babu?
Mambo yamekuwa mengi, nampigia simu zangu apokei, namtumia text ajibu. Afu mwisho wa siku nakuja kupata taarifa mara naambiwa ipo Dar, wengine wanasema mara ipo Mbeya. Kwa unajua lipi ni lipi, nikasema da, je nikufuate ndugu yangu wa karibu, rafiki yangu unishauri tuone inakuwaje.
Sikia mwanangu. Ah, kwa watu wanakwambia uko da.
Mwingine anasema ipo Dar, afu yeye mwenyewe ukiongea naye anakuambia ipo Mbeya. Jioni hii nimetoka kuongea naye ananiambia ipo Mbeya.
Sasa hapo mwanangu sikia. Wewe kinachotakiwa mwanangu, tuliza akili kwanza. Ujue demu yuko Mbeya kweli, wewe mwenyewe ukiongea naye anakwambia yuko Mbeya. Hasa kati ya demu wako na watu unamwamini nani?
Da, sema huyo mtu naye aliniambia hizo taarifa namuamini, ingawa nilikuwa nataka uthibitisho tu nijue kama kweli ipo Mbeya au ipo Dar, ndio maana kufuata rafiki yangu nishauri tuone inakuwaje.
Hapa mwanangu, sasa hivi ukushauri uongo. Wewe kinachotakiwa sasa hivi mwanangu, ukapumzisha akili kwanza, ujue kesho unaanzia wapi, unaelewa eh? Yaani mwanangu, force namna yote kwanza ukatulize akili kesho. Unasikia mwanangu? Hawa wanawake sidhani kama anaweza akafanya hivyo, wanakuelewa kichizi. Wewe kinachotakiwa sasa hivi katulize akili mwanangu. Wewe fika mtaani kwanza, poa mwanangu. Unaelewa eh?
Basi poa mwanangu.
Wewe tulia mwanangu.
Poa mwanangu, siku mwema au sio?
Pata pata hata bia nini mwanangu. Unajua mambo hayako fresh. Wewe nenda kapoe mwanangu.
Poa, baridi mwanangu, fresh.
Unyama kaka, hamna noma.
Poa, siku mwema. Da.
Oya,
Da, kama alivyoniambia akaniambia bwana mama. Niambia bwana mama mtu wake ndani.
sasa mama mtu wake sio huyo demu wako?
Sijajua sasa sababu hajaniruhusu niingie ndani.
Yaani amekukazia kuingia ndani.
Mimi nikazie.
Hapana. Sasa sijui tunafanyaje hapa. Kwani ameingia ndani?
Yupo ndani kasema kuna mtu.
Nasikia mwanangu mama, yaani kwa jamaa alivyokujibu mimi naona kama amekuwa na jaziba.
Ndio kweli, yaani jamaa wewe umeonekana kama kwanza kama jiamini. Wewe si mwanae? Mama mtu wake wewe si shemeji yako?
Mwanangu. Ndio.
Yaani kwa nini akuzuia kuingia tikisa kuna mama?
Sikia. Huyu jamaa twende. Kama mwanamke yupo tutajua, kama hayupo tutamuomba samahani. Ila mimi na uhakika 100% demo yupo.
Yupo. Hata mimi nina uhakika huo.
Wa cameraman twende. Mwanangu.
Nani tena babu?
Usitumie nguvu, usitumie hasira. Usitumie hasira.
Nani?
Usitumie hasira, usitumie nguvu.
Nini tena mwanangu?
Ngoja tuongee.
Elezea.
Sikia Feno, usitumie nguvu, usifanye hivyo.
Nini? Nini?
Sikia mwanangu, oya.
Nini mwanangu?
Usifanye hivyo. Sikia.
Watu hapo.
Kwake hapo unajua mwanangu. Oh, sikia.
Mwanangu nini?
Sikia. Oh, sikia.
Sikia, vipi?
Amani, amani, amani.
Sieleweni mwanangu. Nini kamera?
Amani.
Mbona kuna kamera?
Amani sasa.
Nini mwanangu? Humu ndani kwangu watu tokeni wanangu.
Sikia mwanangu.
Sikia mwanangu, ngoeni mwanangu.
Subiri basi kwanza. Oa, usidai mtata, sio mtata vile vile.
Nini?
Sikia, usifanye hivyo Feno.
Hamna sikia.
Usifanye hivyo.
Wanangu
Sikia, usidai
Usifanye.
sikilizeni, siwaeleweni.
mtata wala
Sikia mwanangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Mwanangu mnakuja na kamera kwangu nini?
mimi nachukulia baridi kumbe msikie.
Sio na kamera sita.
Siwaeleweni mwanangu.
Sikia mwanangu, usifanye hivyo. Sikiliza.
Nini shida?
Sikiliza.
Nini shida na kamera?
Kamera ishatoka, tumetoa kamera, tumetoa nje. Sikia mwanangu.
Hapana, hapana.
Kweli mwanangu, toa tu.
Mimi siwezi
Sikiliza mwanetu, sikiliza.
Toa hii shuka, kamera tumetoa.
kuonekana. Hapana, hapana.
Sikiliza mwanetu, iko hivi. Iko hivi. Huyu si mwanao unamjua Feno?
Namjua.
Unamfahamu vizuri?
Ndio, ni mwanangu sana.
Mama mtu wake unamjua ji?
Namjua.
Unamjua, si ndio?
Sasa inahusianaje na mimi sasa hivi?
Sikiliza, tunaenda taratibu. Huyu mwamba mama mtu wake kila akimuuliza anasema yuko Mbeya.
Toa maelekezo.
Alafu kuna taarifa kazipokea kutoka kwa shosti yake mama mtu.
Ndio.
Kamwambia kwamba yuko Dar, alafu sio Dar tu, yupo wapi?
Yupo hapo. Yupo kwako mwanangu wangu.
Ambapo hapa. Sasa sisi hapa tumekuja kuhakikisha.
Mimi nakuja kuhakikisha.
Hapa kwangu Mbeya au sio wanangu?
Hapa da.
Sikia afu mbona complicate mwanangu, usifanye hivyo.
Hapa kwangu Mbeya.
Sikia.
Oa, usidai uelewi.
Oh, sikia mwanangu, sikia huu usiku, sikia huu usiku.
Oh, hebu sikiliza. Ndo na kamera, ndo na kamera.
Usiku amini.
Usiku wetu, sio kamera, sio ndo na kamera, unasikia? Wewe ndio umetaka tufikie huku. Sikia, mimi nachokuomba kitu kimoja. Sijui unanielewa bro. Kwa heshima yako na kwa ruhusa yako.
Kweli.
Tupe nafasi sisi.
Tusache humu ndani.
Tuangalie mpenzi wake jamaa yupo au hayupo.
Oa sikia. Oa sikia kwamba mwanamke anaweza kaa wale kitanda sichi hapa hamna demu. Oa nini mwanangu, oa usiguse shuka.
Sio kitanda, kwani kitanda nini mzee, mbona hivyo? Sikia, oa angalia kama yupo,
Oa kwamba
Turuhusu, wewe unajiamini?
angalia kama yupo.
oa sikia, oa wanangu hapo mnazingua.
Emsikie.
Sikia, angalia kama sio kuzingua, toa tu shuka watu wakuone.
Hapana.
Hebu niangalie uvunguni.
Nichoresho. Oa nini mwanangu?
Mambo gani hayo? Sikia, sisi tunaangalia.
Oa sieleweni wanangu, sieleweni.
Alafu unafanya wewe mwanangu mshikaji si rafiki yako. Wewe cameraman ingia ndani mwanangu.
Oa kausheni babu, oa kausheni.
Cameraman wewe
Cameraman ingia ndani.
Oa kausheni babu.
hapa tuna search.
Wasikia, angalia ile furushi la nini lile, angalia.
Oa wanangu nyumba yangu.
Oa, chini ya uvungu umeangalia? Chini ya uvungu umeangalia?
Uvunguni nimeangalia.
Oa nyumba ya mtu mwanangu.
Hamna mtu vipi mwanangu?
Hamna mtu.
Kwa maana yake taarifa tulizopewa sio za kweli.
Lakini kumbuka huyo alisema kwamba yuko na mama mtu humu ndani.
Huyo mama mtu wako yupo wapi?
Mama mtu wako yuko wapi?
Sikia.
Oa mtu gani? Mimi nilikuwa namzingua tu mwamba asije kupoa kwangu hapa usiku.
Unasemaje?
Mwanangu unanizingua au sio?
Nilikuwa namzingua tu mwamba asije kupoa hapa kwangu usiku.
Sio, usifanye hivyo mwanangu.
Hamna, subiri kwanza.
Sikia, sio hivyo, usifanye hivyo ugomvi. Wewe kaka usiseme mbona mama mtu?
Oa mimi nilikuwa namuenjoy mwanangu asije kulala humu ndani.
Kwa hiyo mwanangu unanikataa au sio? Kumbe ulikuwa unanidanganya.
Hamna mwanangu, mimi nilikuwa nakuzingua tu hapo.
Da.
Sikia, hem tuangalie tena mara mwisho.
Nimejua umelewa, nimesema
Huyo kote kote hamna huko.
Wote hamna.
Huko kote hamna kabisa.
oa mnazingua mwanangu, mnazingua.
Huku umeangalia kwenye nini mwisho wa kitanda?
Wewe mbona kuna mtu hapo?
Oa.
Oa kuna mtu hapo. Oa oa oa. Oa hii, oa kuna mtu pale. Yule pale mtu.
Oa yule ndo G tena.
Sikia. Wewe muangalie vizuri, muangalie vizuri.
Oa.
Funua sasa, mbona anajifunika una?
Kwa hivyo uongo wanangu, wae.
Oya oya, sikia.
Oa huyo ndo G.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu.
Da.
Oa wanangu mnazingua. Oa sikia wanangu
Mwanangu unafanya mimi vitendo kama hivyo hapo.
Da.
mnazingua.
Oa mwanetu. Da.
Da. Wewe mwanangu usisema kuna mtu mwanangu. Mbona hivyo sasa?
Zimeni kamera tuongee wanangu.
Sio zima kamera.
Oa zima, oa mnaonekana.
Kwanza unataka kuongea nini?
Unataka huyu anataka kuongea nini? Huyu ataongea nini?
Oa zimeni kamera mwanangu tuongee.
Wa mwanangu.
Oa.
Da.
Oa.
Oa wewe G, hem toka huko, hem toka.
Toa.
Oa wanangu, oa sikieni wanangu. Zimeni kamera.
Oa sikia.
Hem toka huko nawe. Unajua hivi videmu vinafiki ujue mwanangu.
Zimeni, oa.
Da.
Sikia mwanangu, zimeni kamera babu, haya mambo ya kuongeleka haya.
Oa, oa, oa.
Oa
Fanya hivyo, fanya hivyo kaka. Kaka usiku mwanangu afu mwenyewe.
Oa, mambo ya kuongeleka wanangu, sikilizeni wanangu.
Nini?
Nyinyi zimeni hayo mazingira. Oa. Wakigusa mtu shuka.
Alafu wewe jamaa inabidi
Oa!
Huyu jamaa tumtoe sura aonekane.
Mtoe sura nani babu mtoe? Oa, nyinyi mnaita utani.
Asikie, sikia, nani?
Oa, oa.
Wewe nao mfuata nini huko sasa? Sasa unajificha nini huko?
Oa, msimuulize huyo demu.
Mtu hapa ndo Mbeya hapo yuko niambia.
Eh? Wewe umefuata nini huko sasa?
Kwa hapa ndo Mbeya.
Eh, bora umewasha taa. Wewe sikia, toa sura.
Oa, oa.
Wewe hapa ndo Mbeya.
Wa pole sana mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu unachukua uamuzi gani? Ndio ushamkuta mama mkwe pale.
Oa, sikie haya mambo yanaongeleka wanangu.
Shika tu.
Oya mwanangu Feno.
Oa, oa, usiguse ile shuka mwanangu. Atakayegusa shuka mwanangu.
Wewe nini babu hapo?
Wewe inabidi watu wakuone.
Oa,
Wewe vipi? Wewe
oa.
Afu umekutwa na mtu wa mtu ujue.
unachukuliaje mwanangu eh?
Oa, atakayegusa ile shuka wanangu.
Afu na afu ndo ana jao ujue.
Oa, sikieni mwanangu.
Eti afu anajiita mwana kabisa.